Na moja kwa moja kwenye headline tunaangazia ni nani atakuwa mrithi sahihi wa kocha Dimitar Pantev ambaye ameachana na Simba Sport Club. Lakini swali kubwa na kitendawili kikubwa kwa mashabiki, lakini viongozi na wanachama wa Simba wanajiuliza ni nani atakuja kuiongoza Simba tena, ambayo pengine ni Simba matumaini ambayo itawafanya wafikie sehemu ambayo wanatamani kuifikia. Majina yako mengi mno Damiano, ambayo yamewekwa kwenye kikaango kwa ajili ya kuchagua kwamba huyu anafaa, huyu hafai.
Ndio.
Na CV nyingi zimezungumzwa kwamba kuna makocha ambao wametuma CV zao pale Msimbazi.
Mm. Mm. Ndio.
Baadhi yao ni pamoja na aliyekuwa kocha wa Young Africans ambaye ametumikia kwa mechi kadhaa tu, Romain Folz, katika msimu huu akaondoshwa pale akaja Pedro. Lakini baadhi ya makocha wengine, kuna kocha anaitwa Hono Janza. Huyu ni Mzambia ambaye pia ameshawahi kuja pale timu ya taifa ya Tanzania 2022 23 alikuwepo, alikuwa mmoja wa watu kwenye benchi la ufundi, lakini kwa sasa ametamatisha mkataba wake na Zesco kama technical director, naye anatajwa pale kuelekea pale Simba. Lakini kuna Eric Tinkler, kuna Hardeveld naye ni miongoni mwa watu ambao ama makocha ambao wanatajwa Simba. Kwa makocha hawa, je, kwa mfano hasa tuanzie Romain Folz, anastahiki kurudi kuja pale Msimbazi kwa sababu Yanga anawajua na soka la Tanzania kwa uchache?
Anaweza kaa anajua na sio anawezekana kwa sababu amesha hudumu kwenye ligi yetu kwa muda kadhaa, japokuwa si sana, lakini kwa kipindi ambacho alikuwepo ameweza kuexperience ligi yetu jinsi ilivyo na aina ya wachezaji, temperature na vitu vingine. Kwa yangu kurudi kwake unaweza ikawa ni rahisi na uzuri anajulikana, ila maswali yangu ni kwamba anaweza akakitoa ambacho Simba wanakihitaji.
Yeah.
Hapo ndio kwenye question kwamba unaweza ukaja ndio, lakini akayafanya ambayo alikuwa anayafanya Yanga mpaka mashabiki wa Yanga wanachama wakawa na request kwamba inakuwaje, mambo yakawa ni mengi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo sioni ile room ya yeye kupata first priority ya kuwa head coach wa Simba.
Okay, sawa. Kwa makocha wengine ambao tayari hapa wametajwa, wengine wametuma CV zao na mambo yamezungumzwa hapo mengi. Simba inahitaji kocha wa namna gani kuifikisha nchi ya ahadi, hasa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ambayo imeukosa kwa misimu minne mfululizo, hata FA ambayo ni CRDB Federation, lakini hata kufanya vizuri pia klabu bingwa barani Afrika. Inahitaji kocha mwenye kaliba ipi hasa?
Kwanza ni kocha ambaye anayetakiwa kukaa Simba na kuifundisha aamini soka la vijana.
Okay. Damu changa zile.
Yes, hicho damu changa, hicho ni kitu cha kwanza kikubwa. Aamini soka la vijana, yaani wachezaji wadogo hawapi time waweze kucheza na waweze kupata ile momentum ya kila siku ya kupata hali ya mchezo na kuweza kujuana zaidi na nini na nini, ili kutengeneza kikosi kipana ambacho kinaweza kumsaidia. Unajua, ukiwa kocha umeajiliwa mara yako ya kwanza, hauji tu na kuingiza tu upate ushindi na nini na nini, unatengeneza kwanza squad yako tishio ambayo itakusaidia kupata matokeo hapo baadaye.
Yeah.
Sasa ukija tu wewe ukawa unaangalia swala zima la matokeo kwa kipindi hicho, utakosa kupata ile real squad ambayo inakuaminisha na inakupa matokeo chanya katika kila mchezo. Kwa hiyo utafika pale and then utatengeneza squad yako.
Okay.
Kuna aina ya wachezaji, wengine ni wa viburi, wengine hawasikii, wengine wanasikia kwa haraka. Kuna golden, unaambiwa kuna golden,
Kuna iron.
kuna iron na kuna yes.
Na kuna copper.
Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji wanakuwa ni wavivu kusikia, wengine wanasikia kwa haraka, wengine wanakuwa taratibu taratibu nao kwenda nao.
Umpeleke haraka haraka sana.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo aina ya kocha unaotakiwa kuwa naye kwa wachezaji, awafundishi namna ya kucheza na namna ya kubehave uwanjani. Leo hii tunakuja kumlaumu Sowah kwa namna ya tabia zake uwanjani na nini na nini, lakini yule nadhani ni malezi hakuyapata ya discipline, jinsi na namna ya kuwa kuhandle uchezaji ukiwa umefungwa uweje, yani namna ile ya uchezaji katika kiwanja. Kwa hiyo aina ya mwalimu ambaye anahitaji Simba Sports Club ni aina ya mwalimu awe mlezi, lakini kwa muda huo awe kocha, ili kuweza kusaidia vijana, lakini pia kutengeneza squad yake tishio zaidi katika mashindano yote ya ndani na ya nje pia.
Yeah. Okay, sawa. Uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu, rais wa heshima pia wa Simba Mo Dewji. Vitu gani vya msingi viwili vya kuzingatia wakati wanatupa hii karata turufu? Unajua kwenye masuala ya kutafuta kocha ama mchezaji, unaweza ukamuona ana CV nzuri lakini akaja akafanya vibaya.
Akavuruni.
Kitu gani cha msingi cha kuzingatia sasa hivi kwa viongozi wa Simba Wanapoenda kufanya chaguo la kumleta mwalimu mwingine mpya?
Kwanza kwenye CV waangalie ana CV gani na amefundisha wapi, ameifikisha timu hizo ambazo amefundisha wapi. Hiyo ni must waangalie, lakini wasisahau kwamba uwanjani ni kitu kingine na CV. Sio? Kama ingekuwa ni CV ndo zinaongea zaidi kuliko matendo, basi makocha wengi wangekuwa wafukuzwi. Lakini mtu ana CV kubwa nzuri, lakini matendo yake mabaya kwenye uwanja, kupoteza mechi, kutopata matokeo, inamsababisha yeye kuweza kuondoshwa kwenye kikosi hicho husika. Kwa hiyo hapa wanatakiwa waangalie mwalimu ambaye atakuwa bora kwenye CV, lakini pia katika matokeo uwanjani.
Anakupa vyote.
Yes, Simba hawahitaji CV tu pekee Simba. Sasa hivi wanahitaji matokeo uwanjani, yani pointi 3 wachukue kwenye mashindano ya CAF Champions League, wapate kufuzu kwenda robo finali, nusu finali, mwisho wa siku watwae pia ubingwa wa CAF. Hayo ndio malengo yao ukiwauliza. Kwa hiyo kwa namna makocha ambao wametuma CV zao mpaka sasa hivi ni almost makocha zaidi ya 10. Kwa hiyo wana room kubwa ya kuangalia ni kocha gani ambaye anaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi.
Okay, sawa. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunavizungumza hapa na tumevizungumza kwa uzuri kabisa, hasa tukizungumzia makocha ambao pale Simba wametuma CV zao na wamewekwa bayana baadhi yao, akiwemo Romain Folz amewahi kuifundisha Young Africans, tunakumbuka vizuri mwanzoni tu mwa msimu wa 2025-26 huu, baadaye kibarua chake kikaota nyasi akafukuzwa pale. Lakini pia Hono Janza ambaye amewahi kuja pale timu ya taifa Tanzania, naye anatajwa kwamba pengine akawa pale Msimbazi, ambaye kwa sasa amemalizana na Zesco ambapo alikuwa na huduma kama technic director. Yapo mengi mazuri ambayo tunayakusanya na kuyadadavua kwa uzuri, lakini kwenye masuala mazima ya headline kuhusu kocha wa Simba, nani anakuja kuvaa viatu vya kocha Pira Tatu, basi ni swala la muda, tutaona nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya Pantev. Kwa sasa moja kwa moja tuingie ndani ya box tujuzane yapi ambayo yanatokea huko.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.